Nimesema nchi haiendeshwi kwa huruma wala kwa imani. Nchi inaendeshwa kwa sheria, kwa katiba, sheria na kanuni.
Kesi ya ugaidi.
Mamlaka ya DPP ni ya kisheria, kikatiba na kikanuni. Kwa hiyo kushitaki watu kwa makosa makubwa na kuyadondosha au kuyaondoa ni moja ya dalili inayoonyesha kwamba mfumo wetu wa haki jinai umeoza.
Kesi ya ugaidi ina dhamana, haina dhamana?
Nyingi zinakuwa hazina dhamana.
Kama haina ile ya Heche ilikuwa na dhamana, haikuwa na dhamana?
Kesi hizi za ugaidi hazina dhamana.
Na pale mtuhumiwa anapokuwa ameachiliwa kwa mfumo huo inakuwaje?
Sasa kwa nchi yetu ya Tanzania na tafsiri nyingi zilizoko mahakamani, hata ukiachiwa huwezi kudai fidia. Yaani ukiachiwa unarudi nyumbani, na hata ukidai fidia utafanikiwa kwa tafsiri zilizoko mahakamani kwa sasa.
Kwa hiyo Heche,
Ndio maana tunahitaji mabadiliko makubwa ya sheria ili kuhakikisha tunaboresha mfumo wetu wa haki jinai.
TLS mnafanya nini pale ambapo mnaona kwamba Watanzania wanashtakiwa kwa mashtaka makubwa ya namna hiyo ambayo mnajua kabisa sheria inataka na inasema kwa shtaka hili huyu mtu hana dhamana wala paswi kuwa uraiani kutokana na aina hii ya shtaka, alafu ghafla mtu huyo anaachiliwa? Mnafanya nini ninyi kuhakikisha
Unajua kuachiliwa, Odemba, watu kuachiliwa kuna mambo mawili. Wakati fulani tunaingilia na kuzungumza na mamlaka husika.
ninyi TLS?
Yes, kwamba umemkamata Odemba. Sisi tunafikiri Odemba hana kosa, na hata hichi kinachozungumzika tunafikiri hakijafikia kile kiwango.
Kwa hiyo ya Heche mliingilia,
Ndio moja ya mambo ya Heche tuliingilia, hatukukaa kimya. So, mimi personal, ni watu wengi, lakini TLS ilifanya kazi kwenye swala la Heche mpaka the last day.
ninyi ndo mliingilia kwenye hiyo kesi, na mnaamini ya kwamba pengine
Na nilipigia simu wahusika wote na tulizungumza na wahusika wote katika ule mfumo kwamba hichi kinachotendeka kwa John Heche sio sawa. Na wakati ule vile vile tuliwaambia kwamba hata afya yake sio nzuri, na kwa kile kinachofanyika hatufikiri kwamba anatendewa haki kama raia mwema wa nchi hii. Tulizungumza. Mwingine hata kumzungumza Heche, mwingine aliyeshtakiwa ni Dr. Slaa. Hujaona naye alikaa siku ngapi? Alikaa siku nyingi zaidi mahabusu. Lakini tuliingilia ni sisi TLS vile vile. Na tuliengage mamlaka kwamba tunafikiri kwa kumwangalia huyu tunafikiri hili si sawa. Kwa hiyo kuna wakati tuna engage kuzungumza na kuliangalia lile jambo kwa mapana yake, na wakati fulani mamlaka zinaelewa, zinawaachia wahusika.